Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba. H Baba bwana ameweza sasa hivi hapa kumzungumzia tena Kajala Masanja, na inavyoonekana H Baba yeye ameweza kusema kwamba nipo na Kajala Masanja mpaka muda huu, ananipa ukweli, chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Kweli jamani, mshamba sana yule, nimesikitika sana. Kesho jioni nakuja na ubuyu wote. Na akasema kwamba mimi nipo na Kajala Masanja, anasema kwamba hata iweje nitasimama na Kajala Masanja. Unaona bwana. Lakini pia akaja akasema asante Kajala Masanja kwa kunipa story kamili. Anasema kwamba nakuja nayo jamani, kaeni hapo hapo. Unaona bwana. Kwa hiyo H Baba yeye anasema yeye yupo na Kajala Masanja mwanzo mwisho, na anasema kwamba ubuyu wote amepewa na Kajala Masanja. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kumwaga mdogo mdogo, taratibu taratibu. Sasa baada ya kuyaongea hayo yote, nadhani Kelly kashakupatia. Amekuja tena kupost hapa picha ya Kajala Masanja na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli H Baba. Na huu ujumbe umepata maoni ya watu mengi mno. Maoni ya watu mengi mno, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho H Baba kakifanya. Na watu pia naonekana ni kwamba H Baba wanampinga sana kwa sababu watu wengi wako upande wa Harmonize. Walio upande wa Kajala Masanja ni wachache sana. Yaani ambao wanasema Kajala Masanja yuko sahihi kumwacha Harmonize, yani ni wale ambao labda walikuwa close na Kajala Masanja na hawakupenda mahusiano ya Kajala Masanja na Harmonize, kama vile Juma Lokole ambaye hakupenda yale mahusiano, H Baba ambaye hakupenda yale mahusiano. Unaona bwana, kida Baba Levo akina Mwijaku, inavyoonekana wao wako upande wa Harmonize kwamba Harmonize amefanya kitu safi kabisa kuweza kumtema Kajala Masanja, kuweza kumtema Kajala Masanja. Sasa H Baba yeye alichokuja kukiandika baada ya kuposti picha ya Kajala Masanja, amekuja na kusema kwamba, anasema kwamba Kajala Masanja, tulivyoongea nimekuelewa sana. Anasema kwangu wewe ni shujaa, alafu nyie machawa tulieni na njia zenu, mumwache Kajala Masanja. Anasema gari arudishi, mnamaanisha alitumika bure na mbwembwe za Nyanundo, na mbwembwe za Nyandundo zile atoke kapa. Hapana isee. Anasema jioni nitakuja na story kamili nilivyokuwa naongea na Kajala wangu ndani ya gari. Nimekuelewa sana dadangu, big up sana kwa hili. Mimi nasimama na Kajala Masanja na nitasimama naye mwanzo mwisho. Kwa hili mimi nitasimama na Kajala Masanja na nitasimama naye mwanzo mwisho. So hapa H Baba anasema kwamba Kajala amemwambia gari hawezi kurudisha, hawezi kutumika bure, hawezi kutumika bure, na mbwembwe zile za Nyanyundo alafu atoke kapa, sio kweli. Huyo ni H Baba anasema alikuwa anaongea na Kajala Masanja kwenye gari. Sasa gari gani sijui, wakati Kajala Masanja yuko South Africa, ya huyu jamaa yuko hapa Bongo. Sasa hapa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba alitumika wapi? Si pia yeye alisikia utamu ama? Anasema hapo hakuna cha kutumika. Anasema juu pia yeye pia alienjoy game short. Mwingine pia akaja akasema kwamba si ndio mtu ana kwamba si ndio mtu anatumikaje wakati hajamzalia hata mtoto. Hizo trip zote za Dubai mara Uturuki, hapo Harmonize hajatumika. Akaja akasema kwamba eti baba ni mwenda wazimu afu muongo. Anasema eti ameongea na Kajala Masanja kwenye gari muda gani wakati Kajala Masanja yuko South Africa. Kwa sababu kwamba wachana na H Baba chizi fresh huyo, maisha yake yanamchanganya, akili imebaki kuhangaika tu. Kwamba imemchanganya akili, maisha yake yamebaki kuhangaika tu na Wasafi, hayupo Konde Gang. Huyu mwingine akaja akasema kwamba H mama na shoga yako nyewe ni moto. Yakaja akasema tena wanatofautiana tena wanatafutiana bahasha. Yakaja akasema kwamba hizi jioni mbona zimekuwa ni nyingi sana, maana kila siku natuahidi jioni analeta ubuyu. Yakaja akasema si ulisema zile gari ni janja janja, leo imekuwaje tena Kajala Masanja aondoke nazo? Kwa sababu kwamba wewe ulituambia range za mchongo kweli, H Baba wewe una makasiriko. Kwa sababu kwamba hiyo jioni utakuta imesha kuwa ni follow, maana huna akili, unasababisha watoto wetu wanakuwa na tabia za umbea. Akaja akasema kwamba lisukuma jinga kabisa, sijapata ona nchi hii.
Kwa sababu kwamba kazi ya huyo demu ni kazi ya huyo kazi unayo wewe dume zima hovyo. Kaza kwamba eti baba wacha kufurahia ujinga wakati na wewe uliachana na mwanamke wako. Anasema kwamba na ukaenda kwa makahaba wale wasinza. Wakasema usimamishi leo hii unasharadia ujinga mbwa wewe. Kasa kwamba acha njaa wewe mtoto wa kiume, unajipotezea heshima tu. Anasema kwamba mwingine akaja akasema wewe ni mjinga sana. Anasema mimi sijakuelewa, wewe ni msanii au mbea kama akina Mwijaku au na Baba Levo, mbona hatukuelewi? Maana kazi kuzungumza mambo ya watu tu. Je, wewe ni mbea tukutoe kwenye usanii? Hebu chagua moja haraka haraka baba. Mwingine pia akaja akasema wewe si ulisema kwamba zile gari ni janja janja tuziache, kwa nini tena leo unasema eti Kajala Masanja kaondoka nazo? Mwingine akaja akasema kwenda mpumbavu wewe, ya kwako amesha kushinda kweli. Mbwa ni mbwa kweli, mbwa ni mbwa tu, hata akipandishwa ndege haachi kubweka. Endelea kubweka mdada wewe. Mwingine akaja akasema kwamba wewe ni mpumbavu, maana Flora alikuacha kwa sababu una chembe chembe. Mwingine akaja akasema wewe ni mpumbavu sana, wewe kuwa mwanaume rijali, wacha kuwa kama mpumbavu. Anasema wewe umeachana na Flora, nani kakuingilia au nani aliyekukalia kooni? Anasema jielewe, njaa zitakuua bwege wewe. Anasema kwanza kwanza kabisa hakuna mwanaume kama wewe duniani. Kwa sababu kwamba mbona unahangaika sana kaka kuachika yeye, kwani ndo wa kwanza? Hebu kuwa busy hata na mambo yako bwana, kila siku kufuatilia ya watu. Mziki umesha kushinda sasa, umekuwa mshauri wa Kajala Masanja na Harmonize. Anasema kwamba hakuna kazi nyingine, uweze kumshusha Harmonize kwa kutumia vimaneno vyako uchwala. Jitambue bwana, hata siku moja jitambue bwana, hata siku moja wewe ni baba. Wanao wanajisikiaje kusikia baba yao anapumuliwa? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.